Sijui anataka nini na mimi huyo dem. Unaelewa? Ukimwangalia anakaa mpole kabisa, anakaa mtu mwingine very harmless. But sasa chunga watu kama huyu ndio huko hatari kabisa.
Lavenda, si ni mapema sana kufura hivyo. Ona hata jua haijatokea. Unakaa tu imepikwa na baking powder.
Jesse, ukiendelea kusimama mbele yangu nitakupiga hizi mayai kwa kichwa.
Kwa playlist. Hapa lazima Usiyependa ichezwe hapa. Hiyo nayo ni lazima.
Na Brayo, what about tukienda kwa makarao? Like tufuate the legal process.
Yeah, yeah, yeah. Mbingu likishuka mikono nainua, moyoni nishajua mapenzi yametua, yako nitalinda, moyo nitaitunza, wala sitajuta, mapenzi nitakupa. Ah, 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 ah. Nitakupikia, nitakufulia, wimbo ukitaka mimi nitakuimbia, nitakupikia, nitakufulia, wimbo ukitaka mimi nitakuimbia. Wewe ni wangu ninaye mpenzi, you are the one that I love. Wewe ni wangu ninayempenda, you are the one that I love. Wewe ni wangu ninayempenzi, you are the one that I love. Wewe ni wangu ninayempenda, you are the one that I love.
Babe, hii relationship yetu imepass the test of time juu ya vitu tatu: transparency, accountability na honesty. Si ndio?
Eh, kuna shida?
Hatujai fichana anything na tuendi kuanza leo. So nataka nikuulize swali. Nataka unijibu honestly.
Kila kitu iko sawa babe?
Hiyo inategemea na venye utanijibu. So please, kuwa honest.
Ni sawa basi, uliza.
Actually, napanga kufanya rebranding. Nimefikiria jina mpya. Nataka kujiita DJ Scratch.
Unajua venye nimeshtuka, nilifikiria nimefanya kitu mbaya. Lakini sasa babe, umetoka wapi na hiyo jina?
Actually, hii jina imetoka hapa. Ono saa 7 usiku, klabu chemka.
Ehe.
Kwanza nikiguza tu hivi turntable, nifanye chiki chiki chiki. Mademu wika ouch DJ Jesse. So hiyo jina skrrr imetoka kwa kuscratch, ouch ikatoka kwenye mademu react. Unaelewa?
Nakuelewa babe. Lakini mimi naona bado hiyo jina DJ Jesse ni poa. Imagine ingine mtu akisema hata anaweza jiuma ulimi. Hey, I slap.
Kitu inafanyika babe ni nataka kuwa less of hizo maneno za club niingie kwa corporate. Alafu unajua hii jina, hii Jesse ina sound ya church, unaona? David Jesse nini, unaona? Ina sound ya church. Ndio kwa maana nimeamua kufanya hii rebranding.
Nakuelewa babe. But honestly, hii jina ina sound wild sana. Alafu unaona hawa watu wa corporate hawapendi kuwork na watu wana sound majangili. Simaanishi wewe ni jangili baby. But unaona chenye naweza fanya? Sahi tia bidii. Alafu time yako ikikuja unaingia tu kwa corporate easily.
Babe, wacha hizo. Na venye nimemeditate day and night kutafuta hiyo jina. Sasa unaitupa tu hivyo kwa recycle bin.
Itabidi tu. Haibambi.
Kidogo nipikie call.
Hello, naongea na DJ Jesse.
Nimefanya rebranding. Sasa ni DJ Skrrr, ouch.
Hiyo jina mpya ni mbovu my friend. Kama unataka jina mpya tumia ChatGPT.
Eh, ChatGPT. Mi nijiite ChatGPT. Hiyo siwezi. Maybe nijaribu tu DJ Jesse.
Namaanisha utumie ChatGPT ikugeneratie jina mpya. Anyway, mi naitwa Vanessa. Nimepata contact yako pale Facebook. Package yako ya baby shower iko na nini na nini?
Actually, hiyo swali inategemea. Unajua mi napeana sound na DJ offers. So inategemea hiyo venue itakuwa wapi na guest watakuwa wangapi.
Venue ni hapa tu kwangu na guest hawatapita 10. Ni ka event kengine ka simple tu.
Sawa sawa. So kenye tutafanya Ndawapatia Bluetooth speakers mbili ndogo zitawaserve poa.
Ni sawa. Na unaweza tutengezea ile mix ya Prince Indah?
Hiyo tayari iko, usishtuke.
Oh, sawa basi. Wacha mi na timu yangu tutaongea, alafu tutakuengage, sawa?
Hiyo iko sawa.
Sawa. Alafu na unaweza kuwa unajua mtu mwenye ako na good catering services.
Eh, hiyo najua. Kuna rafiki ya mtu wangu hapa mzuri anaitwa Wakesho. Huyo ni mnoma kabisa.
Oh, sawa basi. Si utanipatia pia namba yake, please?
Nafanya hivyo saa hii.
Sawa sawa, si ukuwe na usiku poa.
Sawa sawa. Babe, kazi iko. Kuna kazi hapa.
Wow.
Mm.
Lakini si nilikwambia hiyo jina ni mbovu sana. Ati DJ Skrrr we. Hiyo tumia kwa bedroom, sawa?
Ah, we, wacha. Madem, mnakuanga aje saa zingine?
At least huyo dem ameenda. Ningerudi nimpate hapa, kia nani ningeenda kwa polisi mimi. Nyumba naye machi kinuka tamu, jioni harufu ya pilau. Niwe, luku yangu iko clean. Hey, nini hizi naona? Huyu msichana ametoa wapi audacity ya kuacha nguo zake kwa suitcase, kwa wardrobe yangu? Hii sasa ni mazoeano. Hii hapa ndio ile inaitwa mazoeano international ambayo mimi sitakubaliana nayo. Siwezi kuwa colonized na msichana kwa nyumba yangu. Hapa ndio sasa inanibidi na take a legal action. Ngoja uone.
Habari afisa.
Habari yangu hutawezana nayo. Chukua kifunguo, toa hii gari hapa. Yaani umesema belt utavaa kama suspender kwa harusi ya babako wa kambo. Hautavaa hapa.
Siko ubaya afisa. Mbona haiendi?
Hata mimi sijui. Utatoka nje uibebe na mgongo?
Si hivyo afisa, ni kuchanganyikiwa nimechanganyikiwa.
Ni kuchanganyikiwa?
Ndio afisa.
Asubuhi ulikula mapera for breakfast.
Hapana afisa.
Ulilala na nani usiku?
Mimi hulala peke yangu, kitanda yangu ni ya 2x6.
Wewe? Hapana leta mchezo hapa. Iko wapi clutch? Na brake? Accelerator?
Ndio hapo chini.
Yaani wewe umezoea kuanguka nayo, unataka tu kuanguka nayo mpaka kwa road test. Kwa road test, my friend. Hebu toka nje nitakuita. Namna gani, my friend?
Poa mkuu, unaendelea vizuri?
Mimi nimeshinda poa, niko fiti, labda wewe. Wewe ndio umenitupa sana.
Ah, si hivyo jenerali, bado wewe ni mtu wangu. So sasa uko patrol ama uko station?
Ah, leo hata nilikuwa nimepeleka Gen Z road test, lakini karibu tunamaliza. Uko na mpango?
Sasa kuna kashida kingine kadogo. Kuna huyu msichana amekwamilia nyumba yangu na mimi sijui motives zake. Sijui motives zake. Na naona ni kama amezidi kabisa, amekuja sana. So naona nikichukua sheria mkononi naweza nikafungwa jela na mimi sitaki hivyo jenerali. Unaweza ukanisaidiaje?
Ah, yani kitu dogo, my friend. Msichana ana stress. Msichana hafai kustress rafiki yangu. Kitu inafaa kustress mwanaume pekee ni pesa ama gari. Fanya hivi, siniekee pesa kidogo ya fuel nikuje nionyeshe huyo msichana serikali ni nani.
Ah, nice. I knew that I could count on you. Thanks sana jenerali.
I'm doing this for boy child. Hawa wasichana wamekuja sana. They are taking over the world and we can't allow this to happen. Goja tu kidogo nafika hapo.
Pamoja bro. Mimi nitakuwa tu home nikikungoja. Baadaye.
Okay.
Huyu anacheza na mimi. Atajua mimi ni nani.
Ah, mpenzi wangu, kumbe usharudi. Nimekawia kukuona, lakini Mbona jana usiku uliniacha peke yangu nikalala kwa kiti jamani? Hata hukunifunika. Unajua wewe ni mwanaume the whole night, ona saa hizi. Mwili ilikuwa imefurafura. Lakini ni sawa, ndo mimi nisharudi sasa.
Kwenu si kuna net. Mimi nilikwambia utoke kwenu.
Ah, anyway, hata usijali. Hiyo ni mambo ya jana. Ndo mimi sasa nisharudi.
Mbona hukubaki huko mahali ulienda?
Ah, mpenzi wangu. Mke mzuri ni mwenye anarudi nyumbani kwa bwana yake akishamaliza shughuli zake. Si kama wale wasichana wanarandaranda huko nje kama kuku vienyeji. Anyway, ni biashara nilikuwa nimeenda kufanya.
Biashara?
Eh. Kuna orders nilipata hapa tu neighborhood, ndio nilikuwa nimeenda kufanya deliveries.
Ngoja. Unajaribu kuniambia that siku moja umekuwa hapa, tayari ushaanza ku make orders kwa neighborhood.
Ni God manze. Sijakuchekesha. Unakumbuka ile siku nilikuwa nakufulia manguo? Nilipata 1000 kwa mfuko yako. Sasa hiyo pesa ndio nilitumia kununua ingredients, nikapika hizo chakula, nikaenda kuuza. Lakini uzuri hata nimemake double profit. Si ni God aki?
Ngoja. Wait. Unajaribu kuniambia that ulipata 1000 kwa mfuko yangu?
Hey.
Yaani ulipata do kwa mfuko yangu na haukuficha?
Ah, mbona nifiche? Sio pesa nimetumia kufanya biashara na hata tumemake profit. Kwa nini mbaya?
Hivi mimi sijui niseme nini na wewe.
Ah, hata usijali mpenzi wangu. Kuna chakula nilikuwa nimepika nikakubakishia, sasa nikuletee. Angalau kule ujibambe hasira ipungue. Najua ni hasira mingi uko nazo. Ndio hiyo. Enjoy.
Ivy.
Eh.
I hope hujaweka mchele kwa hii food.
Ah, nimeweka. Si ni pilau. Lazima pilau ipikwe na mchele. Kula.
Never mind.
Uko salama?
Niko poa na wewe?
Nimekumiss. Karibu, niko salama pia.
Asante.
Karibu.
Asante.
Nimefurahia kukuona.
Ngoja. Mnajuana?
Eh.
Unajua sahii niko license ku officiate weddings. Sijui we na Jemo mnapanga kufanya harusi lini? Ya, nataka mkuwe clients wangu wa kwanza, nianze kujenga portfolio mapema.
Ivy, hakuna mahali unaenda. Na huyu mwanaume asikustress.